Bado tunapita tunaendelea kukusanya maoni ya Watanzania tofauti tofauti juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa baada ya kukamilisha tafiti zake ambazo alianzia hapa katika bonde la Kilombero katika kata ya Kibaoni. Sasa tunakusanya maoni ya Watanzania kutaka kujua nini maoni yao juu ya dawa ya 4A9 ambayo ipo chini ya T.R Msigwa, na nipo maeneo haya ya sokoni Ifakara ambapo nimekuja kuzungumza na Watanzania tofauti tofauti. Nipo na moja kati ya wananchi hapa ambao nimekutana nao hapa na kwenda kuzungumza nao kuhusiana na dawa ya 4A9. Ndugu, habari?
Safi tu.
Ningependa kufahamu unaitwa nani?
Naitwa Yaya Selemani Matope,
Ni mkazi wa maeneo gani?
Ifakara mjini hapa hapa.
Hapa Ifakara mjini. Unajishughulisha na shughuli gani?
Nauza nguo mtumba.
Kiujumla biashara unaionaje?
Biashara nzuri na biashara na changamoto zote vipo.
Kwa hiyo kuhusiana na biashara, changamoto ziko wapi? Yaani ugumu uko wapi na wepesi uko wapi?
Kila biashara ikosi changamoto na kila biashara ikosi wepesi. Changamoto yake unakuta naenda kununua mzigo, hasa sisi kwa wauza mitumba tunaenda kununua mizigo, mtu unanunua mzigo wa milioni 20, wa milioni 5, wa milioni 7, unakuta nguo unakuta mle hazieleweki. Na faida yake unaweza kununua mzigo wa milioni 5 na ukakuta kule mzigo mzuri unapitiza hadi milioni 5. Kwa hiyo hilo lipo katika biashara, changamoto hizo zipo.
Kwa ukiona labda umechukua mzigo labda wa milioni 5 lakini umeuleta hapa au kufungua umeona mambo hayaeleweki, unafanyaje sasa?
Changamoto hizo unajazia, unajasti sehemu nyingine, unaweza labda ukakopa, ukajasti, afu ukalipa, maisha yanaendelea.
Sawa, na wewe una familia kiujumla au upo tu wewe mwenyewe?
Familia sina, nipo tu mimi mwenyewe.
Sawa, ningependa kufahamu wewe unaifahamu vipi dawa ya 4A9?
Dawa 4A9 naifahamu kwa sababu nilikuwa naisikia kwenye maredio na namjua Dr. Msigwa ndo mwakilishi wa dawa 49.
Una maoni gani sasa kwa Watanzania, kwa sababu timu ya 4A9 inapita kukusanya maoni tofauti tofauti kwa Watanzania juu ya dawa ya 4A9. Sasa wewe una maoni gani juu ya dawa ya 4A9?
Maoni dawa 49 namuomba aongeze tu maajenti na aongeze vituo vya kutembelea kwa sababu wapo wengi wanahitaji dawa hii na dawa hii ya muda mrefu najua ipo vizuri. Kwa hiyo anatakiwa aongeze maajenti na atembelee sehemu mbalimbali.
Una kipi sasa cha kumshauri T.R Msigwa juu ya dawa hii?
Kama hivyo, kama nilivyosema, aongeze maajenti na atembelee vituo mbalimbali, ndio cha kumshauri ndio hicho.
Timu hii inapita kukusanya maoni, hususani kwa sasa tupo katika bonde hili la Kilombero. Ushawahi kuona kwa uzoefu wako kama kuna timu yoyote tofauti na hii ambayo imepita kukusanya maoni kama hivi ambavyo 4A9 inapita?
Hilo sijawahi na kufanya dawa hiyo 49 timu kupita nimekuwa ni vizuri zaidi kwa sababu unakusanya maoni ya watu tofauti tofauti kwa watu wengi na kwa jamii nyingi. Kwa hiyo mimi nampongeza kwa jambo hili, sijaona wengine, ndio wa kwanza yeye kwa mimi.
Je, kuna mtu yoyote ambaye ushawahi kuona au kusikia au wewe mwenyewe kutumia dawa ya 4A9?
Hilo bado sijawahi kumuona na sijatumia dawa 49.
Kuna baadhi ya vijana wanapewa ajira, hususan 4A9 inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti kufanya kazi, lakini unakuta baadhi ya vijana kutokuwa waaminifu katika kazi. Unawaambiaje vijana kama hao au watu kama hao?
Siku zote uaminifu ndo mtaji. Kama vijana hawa wapo uaminifu, ni tabia mbaya. Kila jamii haipendezi kosa kuwa uaminifu. Lazima uaminifu ndio upate hizi. Mimi nawashauri, ajira imejitokeza na fursa imejitokeza, natakiwa vijana wakae waitendee kazi fursa hiyo.
Je, kwa upande wako labda ulishawahi kusikia kama kuna madhara yote yametokea kwa mtu ambaye aliyetumia dawa ya 4A9 au mtu kulalamika mtaani, kama ulisikia juu ya madhara ya dawa hii?
Sijawahi kusikia hilo, sijawahi kusikia kwa sababu 49 ni dawa ya muda mrefu na dawa hadi leo bado inatangazwa na bado ipo vizuri. Kwa maana hiyo itakuwa bado ipo vizuri na ipo vizuri. Sijawahi kusikia kutoa matatizo.
Ushauri wako sasa kwa T.R Msigwa, lakini dawa ya 4A9 na kwa Watanzania kwa ujumla.
Kwa T.R Msigwa, ushauri wangu mimi kwanza nampongeza kwa Kuwa karibu na jamii, kuwatembezea dawa hiyo, dawa yake ni nzuri, atembeze safi, aongeze bidii, aongeze maajenti na aongeze vituo vya kutembelea. Na kwa wananchi waipokee dawa hiyo, ni nzuri, inapendeza, waikubali.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umeweza kuchangia juu ya 4A9.
Nashukuru sana.
Shukrani sana.